Karibu sana msikilizaji na mtazamaji ambaye unapenda kulifuatilia. Katika video ya siku ya leo naenda kukuletea mambo manne ikiwa utayazingatia mwaka 2026 katika ujasiriamali utakuwa ni mtu wa kufanikiwa. Lakini awali ya yote nimekuandalia vitabu vitatu ambavyo vina uwezo wa kujengea wewe uwezo wa kuzalisha bidhaa mbalimbali popote ulipo pale. Kitabu cha kwanza nimeandaa kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kitabu cha pili kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Kitabu cha tatu na cha mwisho kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Kwa hiyo twende pamoja. Ikiwa utahitaji huduma yangu ya madarasa au huduma ya vitabu vyangu vya ujasiriamali, basi usisite, utanitext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Katika video ya siku ya leo msikilizaji, tunaenda kuangalia mambo manne ikiwa utayazingatia mwaka 2026 katika ujasiriamali ambao unaufanya, lazima utafanikiwa. Jambo la kwanza, jitofautishe na wajasiriamali wengine. Sikiliza, ikiwa wao wanauza sabuni zao kwenye chupa, wewe nunua vifungashio vipya, tena usiishie katika vifungashio vipya. Weka stika nzuri ambayo ina mipangilio mizuri, peleka sokoni. Kama wao wanaweka dukani kusubiri wateja waje wafuate, basi wewe jitahidi kuwafikia wateja popote pale watakapokuwepo na kuwapa taarifa sahihi kuhusiana na bidhaa zako. Kwa hiyo jitofautishe. Kama wao hawatoi ofa mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi au katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka, basi wewe weka utaratibu wa kutoa ofa kwa wale wateja wako. Yamkini ndani ya mwaka wamechukua sabuni idadi kadhaa, wape ofa ili waendelee kuwa wateja wako. Kwa hiyo jitahidi sana katika kipengele cha kwanza, jitahidi sana kujitofautisha na wajasiriamali wengine. Hili jambo mojawapo ambalo linaweza likakusababisha wewe pia ukafikia ndoto zako kirahisi. Jambo la pili, jitabirie mambo makubwa. Sikiliza, hata kama umeanza katika udogo leo, umeanza na shilingi 30,000, inawezekana, nataka nikutie moyo leo, inawezekana ukaanza na shilingi 30,000, lakini next time kadiri siku zinavyozidi kwenda, boresha bidhaa yako. Kila faida ambayo unaipata unaigawanya, nyingine unaweka katika upande wa faida wa akiba, lakini nyingine pia faida unaongeza katika upande wa mtaji, kiasi kingine kidogo pia unaongeza katika kuboresha bidhaa zako. Kama leo basi bidhaa yako ilikuwa haina lebo, mwezi unaofuata wateja wako waone kwamba kuna vitu ambavyo vina advance katika product yako. Wateja wengi wanapenda hivyo zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana katika hicho kipengele cha kujitabiria mambo makubwa, usibaki pale ulipo. Usitake kila mtu akuelewe. Watu wengi au jamii ya watu wengi wanapenda sana kile ambacho wanakifanya. Watu wao wanafurahia, wao wanashangilia, watu wao wanakubali kwamba nataka kufanya hiki, kila mtu atakusupport. Sikiliza my friend, katika mafanikio haipo namna hiyo. Katika mafanikio kuna vita kubwa sana ambayo kila mtu huwa anaipitia kulingana na ukubwa wa kile alichokibeba katika ufahamu wake. Kwa hiyo katika mafanikio utashangaa wengi wanakubeza, wengi wanakupinga, wengi wanakutema mate, lakini focus, kwa sababu wewe ndo umebeba ule uhalisia wa wewe unataka kuwa nani kesho yako. Kwa hiyo zingatia sana hili jambo, usitake kila mtu akuelewe ndio uanze. Hapana. Anza hata kama katika kile kipindi ambacho kila mtu anakuona kwamba wewe hautaweza, wewe utashindwa, wewe endelea. Jambo la nne na la mwisho ambalo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, anza na kile kidogo ambacho ulichonacho. Sikiliza, vitu vingi huwa vinakamilika ukiwa field tayari. Ukiwa kazini ndio vitu vingi unajifunza katika uhalisia zaidi, lakini pia ndio sehemu nzuri zaidi. Ukienda sokoni leo, changamoto ulizokutana nazo unarudi jikoni, unakuja kuzipika na kuziweka sawa. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Ukipenda kujifunza kupitia vitabu vyangu utanitext kupitia WhatsApp namba hizo ambazo zinaonekana. Ukihitaji madarasa yangu kupitia WhatsApp namba hiyo hapo inaonekana. Karibu sana, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Asante kwa kuweza kuifuatilia.